Subiri kidogo. Mr. Denis. Tunaweza kwenda huko.
Sorry. Naweza kwenda uani mara moja?
Okay. Zunguka nyuma hivi.
Nitalipa ile kwa chozi, jasho na damu, na kuahidi kukupa tabasamu huko uliko. Naenda kulipa kila kitu. Naenda kufanya kitu kitakachokupa fahari. I miss you. I miss you.
Nasikia furaha sana pindi ninapokuwa nawe. Unajua ni kama vile najiona ni yani dunia yote ipo kwenye mea yangu. Unajua ni fahari zaidi kwangu kuwa na mtu wa aina yako. Nakupenda kuliko unavyofikiria. Nakupenda sana. Ni kitendo ya kujifunza. Nisipoipokea ndio itazua mizozo zaidi. Naambia mke wangu kipenzi. Nipo kwenye kikao kifupi. Nusu saa baadaye nitakuwepo hapo. Nakuelewa. Usijali mke wangu. Asante, nakupenda pia. Elena. Inabidi
Nimekuzoea.
Natamani nitumie muda pamoja, lakini huwa nakosa namna mpenzi wangu.
Hivi Ngasa, una mpango gani na mimi?
Elena, kwa nini unakuwa hivi mpenzi wangu? Eh? Kila siku tumekuwa ni watu wa kuzozana. Kwa nini?
Nataka kujua upi mpango wako kwangu.
Elena, jambo hili Tutalizungumzia kesho kutwa pindi utakapokutana na mpenzi wangu.
Imeshakuwa kesho kutwa na sio kesho tena.
Basi nikifika nyumbani nitatafuta nafasi tuzungumze hata kwa njia ya simu.
Sitaki leo ipite. Hivi ugumu unakuja wapi kuniambia kama una mpango na mimi au la? Uliniahidi tangia mwaka juzi utamwacha wewe Mama Amina na utanioa mimi. Kiko wapi? Kinachokufanya mng'ang'anie kwani ni nini?
Elena, unajua kabisa kwamba jambo hilo kwangu ni jambo gumu. Eh? Yule na mimi kumbuka ni kwamba mimi tumezaa, tuna watoto ambao wanatuunganisha. Leo nikimwacha watoto atalelewa vipi? Kwa nini unakuwa hivi Elena?
Na unavyotaka nikuzalie mtoto atalelewa vipi?
Elena, unazidi kulalamika mno mpenzi wangu. Kwa nini unakuwa hivyo? Yeah. Mimi sivutiwi sana ninapokuwa naona unakuwa nayo mambo. Sio vizuri namna hiyo.
Ngasa. Wewe Ngasa.
Dani. Oya.
Oya, vipi mwanangu, mbona mida hii?
Unazingua mwanangu.
Oya, hivi mbona hichi kichekesho?
Hebu Dani niache kwanza.
Hebu angalia hichi kichekesho.
Nisikilize. Mimi bwana, kwa hali ambayo niko nayo sidhani kama nitacheka.
Wewe bwana utacheka, angalia.
Dani, kila siku vichekesho mshikaji wangu, vichekesho vyenyewe vichekeshi. Tunapotezeana time bro. Mimi leo nimekuja na kitu tofauti. Naomba unisaidie. Hivi niwezaje nikaifanya habari ikasambaa mitandaoni zaidi na kuonekana na watu wengi?
Na unataka kuingia kwenye tasnia yetu?
Bro, picha zinanilipa vya kutosha. Sitaki kufanya kwa kitu kwa ajili ya kuingiza pesa.
Asa mwanangu, kama kikuingizii pesa hakina maana hicho.
Lakini Dani, si unisaidie nitakulipa.
Denis, wewe unataka unilipe mimi, alafu wewe upati chochote. Yaani uingizi chochote.
Hicho kitu kinaenda kunipa furaha ambayo pesa haiwezi kunipa.
Unataka kujua nini zaidi?
Wewe mi mke mwenzio.
Baadaye unipe pole unaanza kunicheka.
Haya, tokea lini mimi nikawa mwema kiasi hicho? We naye una dogo.
Unazidi kunichanganya. Bora nirudi nyumbani tu.
Hayo madanga yako ya kuchanganya, hata mimi pia nikuchanganye. Haya, niambie nini shida?
Ngasa ananichanganya Betina.
Karibu.
Kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kumpenda. Naye anazidi kukaa mbali na mimi. Sijui hata nifanyaje shoga yangu.
Kwa hapo sasa unaniuliza au unajiuliza?
Hivi ningekuwa na majibu ningekuwepo hapa muda huu. Abe mama. Sawa, niko njiani ndo narudi muda huu. Hivi Betina unanisikiliza?
Mimi sina jipya hapo naolisikia.
Ina maana hauna cha kunishauri?
Ushauri wangu nadhani unaujua. Hivyo sina kitu kingine cha kukushauri hapa.
Betina, mimi nilishakwambia mambo ya washirikina mimi siwezi. Kwani unanilazimisha?
Tatizo lako umesikiliza hadithi za upande A. Upande B kuna mazuri mengi tu kuliko hata mabaya A. Halafu sikiliza. Hapa mtaani kuna mganga mzuri tu, tena anawasaidia watu wengi. Uwe nisikilize mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Nakupa siku hizi. Ngasa atakuwa kiganjani kwako. Karibu. We shida yako sikupendwa. Kaa usubiri kupendwa. Soda maji. Unacheka. Hii ndo dunia.